Wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lam wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa'a. Amma alladhina amanu, ndio eh? Ngoja tupate pumzi tuanzie pale pajana basi. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Amma alladhina amanu wa amilu salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Na mimi nasoma sika hiyo hiyo, afu hii ndo dume sasa. Wewe ulichukua hela hapo, sasa na mimi nachukua vile vile. Wa amma alladhina fasaqu fama'wahumun naru kullama aradu an yakhruju minha kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu 'adhaban nar wa qila lahum dhuqu 'adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Walanudhiqannahum min al'adhabil adna duna al'adhabil akbar la'allahum yarji'un. Wa man adlamu mimman dhukkira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntakimun. Hii si kama maziwa. Maziwa. Hizi kwa zinasomwa na wazee zamani. Zamani wazee wale ndio walikuwa sauti yao hiyo. Humu misikitini humu katika maeneo yetu haya sauti zilikuwa za kuswalishia mbili tu. Wanaswalisha kwa sika, na ukiwakuta washafuturu sasa unakumbana nao kwenye isha, kwenye tarawih, wanaanza na ijazi. Bismillahirrahmanirrahim. Nasikia hiyo? Unaswali utake usitake. Lakini sasa hivi mnatuswalisha sauti hata hazijulikani. Kwa hiyo tunakuja na stress zetu na tunaondoka na stress zetu, wakati Qur'ani hii ni dawa. Mswalihi Mtume Muhammad. Somo la sauti ni somo maalum, na ndio maana kuna baadhi ya aya unaona kuna watu Mungu amewaua kwa sababu ya sauti, lakini kuna wengine amewapa uhai kwa sababu ya Sauti tu. Fa arsalna ilaihim sarhan, kuna wale watu waliangamizwa kwa sauti. Kwa hiyo sauti ikiwa mbaya watu wanakufa. Maana yake sauti ikiwa nzuri watu wanapata uhai. Moja katika starehe za peponi ni kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasoma Qur'ani. Yaani hiyo peke yake ndo naingoja mimi. Hii Qur'ani inasomwa na nani? Yaani moja katika starehe za peponi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atasoma Qur'ani. Sasa we ole wako ubaki huko, sisi tunasikiza Qur'ani ya Mtume, we uko huko. Mbaya sana. Yaani katika vitu vibaya ni hivyo hapo. Sawa sawa. Mtu mmoja aliuliza, nitajie mimi, yani sif lana aljanna, nitajie pepo. Akajibiwa fiha rasulullah, peponi kuna mtume. Basi. Yaani kosa kila kitu ni kile kitendo kwamba unakuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam wapi? Starehe tosha kabisa. Wewe unaonaje Sheikh Semani? Au kukaa na mimi tunaona raha, je na mtume? Tumeanza hivyo leo darasa yetu. Tunarudia pale pajana kidogo kuunganisha. Afaman kana mu'minan kaman kana fasika. Hii istifahamu al-inkari, ifahamu yani ni swali la kukanusha. Kuna sio kila swali mtu anataka kujua maana. Tizama wakati anakuuliza anapinga au anakuuliza anataka kujua, yao nayo ni maswali. Au anakuuliza kwa maana ya kuthibitisha, kuna kuuliza kwa maana ya kukithirisha, sawa? Kuna kuuliza kwa maana ya kutukuza na kukubwiza, lakini kuna kuuliza kwa maana ya kudharau. Muda hatuna, tungekuwa tunao tungeelezea kila swali moja kwa mipito ya Qur'an. Sawa sawa? Kwa mfano mtu unamwambia da, nimenunua simu mpya, alafu na mwenye simu mpya rafiki yangu Nokia, anakuambia kwa Nokia gani? Kwa Nokia gani bwana? Hii afanyaje? Ameidharau hiyo Nokia yako. Au nimepata simu mpya kabisa, anakuambia tumeona simu ngapi sisi bwana? Tumeona? Hakuulizi, maana yake keshaona simu nyingi za maana, hiyo yako si lolote si chochote. Hata Waarabu wana msemo wao, wanasema isal tafaquhan la tasal ta'annutan, au kwa jamu isalu tafaquhan la tasalu ta'annutan. Uliza kwa maana ya kutaka kujua, usiulize kwa maana ya kutaka kupinga. Yako maswali hayo. Anaweza mtu akaja akaanza kukutandika maswali, kumbe maana yake sio kama anataka kujua, bali anauliza kwa maana ya kutaka kukupinga. Sawa sawa. Lakini kuna mtu wakati mwingine anakuuliza kwa maana ya kukukumbusha. Kwa mfano, mwalimu kamchapa mtoto, siku ya pili akarudia kosa lile lile, akaambia wewe, si nilikupiga jana wewe? Unaona, si nilikupiga? Sijakupiga jana wewe? Hili swali gani? Maana kumbuka jana nilikupiga. Na mengineyo mengi. Ukisoma fani kama vile ya balagha na nyinginezo zinaonyesha mbwa. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu asema afaman kana mu'minan, hivi aliyokuwa muumini kamili, kaman kana fasikan, ni kama aliyokuwa muumini nusu.
Swali hili Mwenyezi Mungu anauliza, hivi muumini kamili ni kama muumini nusu? Yaani muumini asiyofanya madhambi ni sawasawa na muumini anayefanya madhambi? Hili sio swali. Karibu dokta. Hii maana yake Mwenyezi Mungu anakanusha kwamba hawafanani watu wawili hawa. Yule muumini mkamilifu wa imani yake iliyoambatana na matendo mema si sawasawa na muumini mwenye imani tu isiyokuwa na matendo. Tunaelewana vizuri eh? Maneno haya anayosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afaman kana mu'minan kaman kana fasikhan, hivi muumini kamili ni kama muumini fasik? Anajibu mwenyewe la yastawun, hawalingani sawa. Inaeleweka? Muumini sawa sawa halingani sawa na muumini nusu nusu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kidaraja na kithamani. Lakini hata sisi wenyewe pia huku tunafikiri tunaona hivyo hivyo, na kuna baadhi wengine wametumia hapa fasik kwa maana ya nani? Kafiri. Hivi muumini ni sawa sawa na kafiri? Jawabu, la yastawun, hawawi sawa. Basi katika kila kitu, katika mpaka kwenye hukumu kimungu, hata kwenye kisasi, katika kukaa, katika kutangulizwa, katika kuthaminiwa, katika kukubaliwa. Ushahidi kwa mfano, tumekutana na wawili, tunawataka watoe ushahidi. Mmoja muumini kikamilifu, lakini mwingine muumini asiyejielewa. Leo anaswali, kesho aswali, leo anafunga, kesho afungi. Tunataka watupe ushahidi, ushahidi utakaokubalika wa muumini kamili. Tumswalie Mtume Muhammad. Hawalingani sawa hata wanapoleta posa kwenu. Una mabinti, wakatokea watu wawili wanamposa binti mmoja, mwingine muumini kamili, mwingine muumini nusu nusu. Unaambiwa wewe, hao ni watu wawili wasiofanana kidaraja. Kama una haja ya kukuwakubalia posa, mkubalie huyo mwenye imani kamili. Tumsalie Mtume Muhammad. Ndio maana ya aya hizi jamani, eh? Yaani katika kuelezea kipaumbele, mpe kipaumbele huyo muumini mwenye imani kamili huyo. Sawa. Watu wanataka uongozi, huyo anakwambia nichague mimi, kura yako nipe, na yule anakwambia kura yangu yako nipe mimi. Mpe huyo muumini kamili. Wamekuja watu wawili katika kutaka ajira, na wewe saa nyingine ndio afisa muajiri. Kumbuka aya hii, afaman kana mu'minan kaman kana fasikan, jawabu la yastawun. Muajiri huyo. Naeleweka au nasema sema tu? Maana ya kuzisoma aya hizi, twende tukaishi nazo. Wewe hapo ulipokuwa meneja, mkurugenzi au basi nani wa kufanya naye kazi? Muumini kamili. Zakaria, umeelewa vizuri eh? Muumini kamili ndio ufanya naye kazi, muajiri yeye, kama kura yako mpe yeye, kama ili mradi tu ana imani kamili, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika angalio lake huyu ndo anamwangalia sana, na huyu ndo mwenye wepesi wa maisha. Kwa sababu gani? Kwa imani yake huyu ndio anapata misaada ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani inasema huko, Mungu anasema wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, Ni Mungu anasema ni lazima mimi kumsaidia muumini. Na wewe unaanzisha biashara, umeanzisha duka, umeanzisha kiwanda, umenunua gari, si unataka msaada wa Mungu? Muajiri huyo mwenye msaada wa Mungu wa lazima. Wakana haqqan alaina nasrul mu'minin. Dunia iko hivyo na akhera kwake huyu bwana itakuwa ndio hivyo. Tumeelewana vizuri? Afaman kana mu'minan kaman kana fasikan, jawabu la yastawun. Kama unataka kumhurumia, muhurumie huyo muumini, sawa? Kisha akasogea mbele, Mungu akasema amma alladhina amanu wa amilu salihati falahum jannatul ma'wa. Ama wale ambao wameamini, ndo anataja muumini kamili sasa, mwenye imani lakini waamilu salihat, na akatenda mambo mema. Imani iliyochanganywa na utendaji wa mambo mema. Falahum jannatul ma'wa, hawa wana mabustani ya ukazi, mabustani ya ukazi, nuzulan, hali ya kuwa ni andao kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika mambo mema. Si imeeleweka? Hakusema Mwenyezi Mungu bima kanu yu'minuna, bima kanu, kwa waliokuwa wakiamini, bima kanu ya'maluna. Itamkeni hiyo aya na nyie mpate practice. Bima kanu ya'maluna, semeni. Hakusema bima kanu yu'minuna. Nini tofauti? Kumbe kinachompeleka mtu peponi sasa baada ya imani ni matendo. Imani tupu, imani tupu, imani tupu haikutii peponi. Naongea taratibu hivi kana kula ice cream, usijidanganye. Imani tupu, Zakaria, umeamini sana, lakini imani ile haina matendo mema, haikutii peponi. Mungu anasema falahum jannatul ma'wa nuzulan inda rabbihim bima kanu ya'maluna innal ladhina amanu wa amilu, hakika walioamini na wakatenda. Kutenda nini? As-salihati, matendo mema. Falahum jannatul ma'wa, watapata au wana wao mabustani ya ukazi wa milele, bima kanu ya'maluna, kwa waliokuwa wakiyafanya. Imani yako ndugu yangu uliokuwepo hapa, haraka sana nenda kaiongezee matendo mema. Imani tupu hutoboi. Tusemeni inshallah. Wengi tunadhani tushaamini kwamba sisi ni Waislamu inatutosha. Hapana, hapana, lazima imani iwe na matendo. Wenyewe wanakwambia dini hii ina nguzo tatu. Dini ina nguzo tatu, sawa? Dini ina nguzo tatu. Wewe unajua ngapi? Tano. Uislamu ndo una nguzo tano, lakini dini ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ya dini ni imani. Nini? Al-iman. Iman. Imani. Imani ndio inatangulia. Sawa? Imani ina nguzo sita. Nguzo ya kwanza ya imani na nguzo sita. Antu'mina billahi, kwanza kumwamini Mungu kama yupo, wa malaikatihi, na kuamini malaika kama wapo, wa kutubihi, kuamini vitabu vya Mungu kama vipo, wa rusulihi, kuamini mitume kama ipo, wa bil yaumil akhir, kuamini kama kiyama kuwa kipo, wa bil qadar, na kuamini qadari. Mambo mangapi haya? Sita. Mambo sita haya ndio yanaitwa imani. Haya mambo sita ndio yanaitwa nini? Imani. Kuamini yupo Mungu, malaika wapo, vitabu vipo, mitume ipo, na nini tena? Siku ya mwisho na qadari, mipango ya Mungu. Kwamba huyu muumini. Nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, al-Islamu, Uislamu, ambao nao una nguzo tano. Nguzo tano za Uislamu: shahada ya kwanza, ya pili kuswali, ya tatu kutoa zaka. Nitazungumzia leo kidogo hapa. Zaka ya tatu, nne kufunga, ya tano kuhiji. Wengi hatuna habari ya yale ya mwanzo, yale sita, tunadili na haya matano, tena nusu nusu. Hii nguzo ya pili ina nguzo tano: shahada, kuswali, zaka. Na hii kwenye zaka ndio nitagusia kidogo, imekuwa mtihani mkubwa sasa hivi. Hata na sisi tunakuwa viongozi ni mas'ulun inda Allah. Waislamu hatuzungumzii kabisa masala ya zaka, ni makosa, na tunayo kesi ya kujibu kwa Mungu. Zaka, Muislamu lazima utoe zaka. Yupi? Yule aliyokamilisha sharti. Miongoni mwa sharti ya zaka kukamilisha kiwango. Kiwango ni kama nini? Mtu mwenye kumiliki kwa sasa milioni 1 ambayo mwaka mzima imekaa akaunti hajaigusa, huyu ana lazima kuitolea zaka ile. Kwenye akaunti yako kama kuna milioni 1 au kwenye kibubu umeficha, maana wengine hawaweki hela mabenki wanaficha kwenye vibubu, milioni imekaa inapumua tu, hujaigusa, na maisha yako yanakwenda kama kawaida, unakula, unalala, unafanya mambo mengine, maisha yako mazuri, na ile milioni ipo tu, iko imelala kule. Hii lazima uitolee zaka. Tuli, umenisikia vizuri eh? Lazima utoe robo ya fungu la 10, robo ya fungu la 10, nayo ni bei gani? 25,000. Elfu hela ndogo tu. Yaani mwaka mzima una milioni yako umeitupa ta, uigusi. Tunakwambia ukifika tarehe kama ile ulioanza kuiweka ile ukamilika ile, tupe 25 ya Mungu, toa 25 hapo. Sasa umeweka milioni 2, bei gani? Milioni 3, milioni 4, Ndani ya milioni 4 tunataka laki yetu. Milioni 10, milioni 10 bei gani? 250,000. Ndani ya milioni 10 lete 250,000. Usipofanya hivyo dhambi unapata. Na ajabu leo mashehe sisi hatuzungumzi, nikiwemo na mimi. Sisi tunazungumzia ugomvi wetu mwezi, maulidi, nini kingine, hitima, kingine talakini, kingine ndevu, kanzu, kata huku, buruza.
Mambo ya kawaida kabisa, mambo ya msingi aliyotuambia Mungu tupambane nayo hatuna. Tunayo kesi ya kujibu. Hebu humu ndani onyesha mikono ambayo tunatakiwa tutoe zaka. Watu wengi wanafikiri zaka lazima uwe baharesa. Unajua nimetumia lugha hapo eh? Baharesa uwe hivyo. Watu wengi neno baharesa wanajua ndo tajiri neno. Juzi juzi mtu mmoja kaniuliza, hivi Nyerere wa siku hizi ni nani? Yeye anajua neno Nyerere maana yake rais, kumbe ni jina tu. Humu ndani humu tunaotakiwa tutoe zaka wangapi? Mmoja mimi, nyie. Hebu onyesheni mikono jamani, tutaenda kuchomwa. Mimi nimo sababu mimi ninacho kimilioni lakini nakitolea mwenzangu. Haya haya haya. Hebu tunaanzisha mfuko wa zaka hapa Kichangani. Semeni inshallah. Ndio Uislamu. Ndio Uislamu. Hela hiyo tuikusanye iende ikatufanyie mambo yetu. Ubaya wake usipoitoa hela hiyo Mungu anaichukua. Sasa inategemea anaichukuaje, kwa hasira au vipi? 25,000 hivi tu limeonyesha mkono juu, onyesha kwa nguvu hivi na kujua mimi wewe umo. Mwamba umeonyesha, onyesha bwana. Tukutane zaka yetu dokta, tukutane sisi wenyewe. Hivi kuna kafiri au Mkristo aliotukataza sisi kutoa zaka? Ndio kinachotukumba. Hatuna mahospitali mazuri, hatuna mashule mazuri, hatuna misikiti mizuri, hatuna madrasa nzuri, hatuna hata maskani nzuri, kwa sababu kila mmoja na kizigo chake kimetulia tu yeye na makosa. Ni makosa makubwa. Nazungumza sasa kama kiongozi, twendeni tukakae, tufikirie, tuchakate akili zetu, twendeni tukakamilishe Uislamu wetu. Huo ndo afamankana mu'minan kamankana fasika. Wewe nikisema Muislamu kamili, akili yako inasema kwenye kuswali tu na kufunga, kuhiji, kuacha madhambi, mtaa huu ujioni, Mungu anaenda kuichukua pesa yako, ataenda kuichukua. Tizama wakati Mwenyezi Mungu anazungumza habari ya zaka, anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Tena kwa amri, oda, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chukua katika mali zao zaka ili iwasafishe. Manake ukiwa na hela hiyo na utoele zaka, basi bado mchafu. Sio mie, na mnukuu mwenye zaka yake ambayo ni nani? Allah subhanahu. Kwa hiyo tunakwenda na kutu, tuje na mpango mzuri. Kikubwa cha kuzungumzia hapa baada ya kuhamasisha haya, tuwe na mipango mizuri ya kukusanya, lakini kudhibiti mapato yetu ya zaka, na yaende yakafanye kazi inayokusudiwa, inayotakiwa. Kimbembe kilichopo, nadhani watu hawatoi zaka, zikikusanywa zinaliwa, watu wanatoa saa ingine, lakini wanakula. Sasa badilisheni mpango, msiwakabidhi basi maimamu, mje na mpango mzuri. Mtatafuta watu waliosomea mambo ya accountant na mambo ya miradi, sawa sawa. Si mmesoma bwana, mmesoma ilmu nzuri, tumewapeleka shule, shule mmekwenda na mna ilmu zenu. Sasa zitumike elimu zile kuhusiana na Uislamu. Sisi tutafanya kazi ya kuhamasisha. Kama mimi debe nitapiga na nishaanza kupiga debe, na naomba watu wangu mlofanya kazi hiyo mkate hicho kipande vizuri kabisa, kiwafikie watu wajue kwamba wana haki ya kutoa zaka, wana haki ya kutoa zaka, watoe zaka watu. Mungu anataka ikusanywe. Alafu baada ya kujua hilo, Wajitokeze watu wenye imani na uzalendo wa dini hii. Nani? Twendeni tukarudishe baitul mali za Uislamu, mabenki yetu kwa utaratibu mzuri kabisa. Hii benki yetu itakayofanya mambo kivyetu vyetu, tutafata na kazi na sheria serikali inatakaje, lakini ionekane Dar es Salaam ile pale benki ya Waislamu. Tuseme ni inshallah. Niwaambie kitu kimoja, sikio lishazoea kusikia mpaka linatapika, jicho bado halijaona. Twendeni tukaone kwamba sasa hii hapa, na tukianzisha sisi, watakaokuja baada yetu nao watafuata, wataendeleza, wataimarisha. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo nguzo za Uislamu ni ngapi? Tano. Nguzo ya kwanza shahada, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Baada ya kusema hivyo, nguzo inayofuata aswala, kuswali. Nasemaga kila siku, Muislamu ana ulazima wa kuswali kila siku, hana no excuse, hakuna excuse katika jambo hilo, labda mambo mawili tu, ulale upitiwe na usingizi wakati wa swala utoke, au umefanyaje, umesahau. Lakini kama huna hivi vitu viwili hivi, wewe hata kama unaumwa lazima kuswali. Mgonjwa anatakiwa aswali. Tizama, mpaka kuna wale watu wenye salasul bauli. Salasul bauli ni wale watu wenye kisonono ambao mkojo unatoka wakati wote, kila kikaa mkojo unatoka. Anaambiwa nawe pia unatakiwa uswali kwa masharti yaliyopangwa katika vitabu vya fiqh. Lakini usiseme mimi nina kikojo kojo wewe unatakiwa uswali, lazima kuswali. Ni kiburi, Mungu anakichukia. Kupita wakati wa swala kisha wewe unafanya kazi zako. Muislamu, twendeni sasa tukabadilike mara moja, tuwajue kwamba tuna wakati wa swala. Hata kama tunakaa madukani, basi tunaweza kupokezana kama tumeona ndio tuna haja ya kufanya biashara. Lakini tukiamua tukajiwekea utaratibu huo, watu wote wanajua kwamba saa 7 kamili ukienda katika duka la Waislamu upate huduma na hutofilisika, bali utazidi. Mimi natembea nchi nyingi, kuna baadhi ya nchi, mfano Saudia, tunaenda ile pale, fika Saudi, Allahu akbar, Allahu akbar, maduka yote yanafungwa, watu wanakwenda kuswali wote. Baada ya dakika 20 yanafunguliwa, watu wanapiga kazi. Ni hivyo hivyo alasiri, hivyo hivyo magharibi, hivyo hivyo milele, na hawajashuka kiuchumi, hawajashuka. Ndio matajiri mpaka sisi huku tunawatarajia, mpaka sisi huku. Ukitaka tende huko, kapeti huko, kanzu huko, uongo uongo, mafuta huko, na ikifika wakati wa swala funga duka. Hawashuki kiuchumi. Mimi na wewe ambao hatujafunga hata duka siku moja, ndio kila siku tuna mikopo, maduka hayaendi. Ukimwona mtu anakuja kukunongoneza, imamu, baada ya swala hapo fanya alam nashra, ujue biashara itoke huko, kakwama huyo, kwa sababu haswali na duka lenyewe halitolei zaka. Umeona? Swala hakuna na duka halina zaka jamani. Au mtu bwana, mkulima anakuwa Sheikh nini? Ujue ikhlas tatu hizo. Mkulima anatoka huko Vigwaza, ujue mashamba huko yameanguka, haliwezi kusimama hilo shamba kwa sababu huswali na ukivuna hutoi zaka ya makulima. Kuna zaka pia mwenye kuvuna. Mvuvi una zaka ya kipato chako. Mfugaji una zaka. Wewe unaofanya kazi ya madini una zaka. Tutapata nafasi moja tutazieleza Hivyo vyote ni vitu vyenye kukazia kazia nini? Maisha. Nayapata maneno haya katika aya hii, afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. Mbele, amma alladhina amanu wa amilu salihat falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Sawa. Sasa tazama aya ya mbele, aya Qur'ani tamu, hasa ukitulia nayo kama hivi ina raha yake. Mbele Mungu anatimkaje? Anasema hivi, wa amma alladhina fasaqu fama'wahumun nar. Maskini. Ama wale ambao wamekwenda kinyume na imani, sasa imani yao ina madonge donge au makafiri hawa, ma'wahumun nar, makazi yao ni moto. Hebu tulia kwanza. Mtu unakaaje motoni? Huwezi kukaa kwenye jua hili la ukumbali huku, unaweza kukaa motoni? Angalia hili jua hili, Mungu alhamdulillah, kuanzia jana kidogo na leo kalipoza poza, lakini sikuloka kiama kile. Mimi naangalia kila siku nikiamka asubuhi na kwenda darasani, yani ile asubuhi tu ngoma 26 20, sema siku ngoma ngumu tu tunajitia mnazo, lakini hapa jua limewaka na watu wazima wamepata tabu na watoto, pumzi zimejaa, watu hawapumui, wanaanguka. Mtu mmoja juzi ananiambia, nimekaa hivi nimesikia shingo yangu imelia ta, nikamwambia jua hiyo limepiga shingo. Madaktari wapo, nendeni mkawaulize. Jua likikupata sawa sawa linatafuna shingo. Naambia hilo jua hilo. Sasa jua lisinipiga utosini, nikamwambia ndio limeangushia vitu chini. Watu hapa na wiki mbili wiki tatu hawajapiga vyombo usiku, umechoka, jua hilo. Umerudi nyumbani ustarehe, huwezi, unalala tu hivi.
Feni yenyewe imepigwa na jua. Feni yenyewe imepigwa na jua.
Sasa jua ndio limetufanya hivi, ndio moto sasa. Unajua shekhe, adhabu ya chini ya motoni, labda sijawaeleza, siwatishi, tunaambiana mambo tupate kujipanga Sababu kuna mtu mmoja nishawahi kumsikia katika wajeuri wakubwa, anasema mimi sina hata wasiwasi bwana, hata nikienda huko motoni nitakuwa kiranja wa moto au nyapara kuwalinda linda. Si kule hata majela kule wapo wale wanaitwa nani? Nyapara. Yule kidogo anakuwa ana afadhali, lakini mfungwa, lakini naye uji anaanza kunywa yeye, na yeye ndo anachelewa kulala kwa sababu jamani, jela unalala saa 9. Sasa hivi saa ngapi? Saa 11. Jela saa hizi usiku wa manane. Msione mmejiachia huku mjini mmetembea. Yaani hapo Ukonga na kule Sega Dance ndio kunaitwaje? Segerea kule. Sega Dance. Kule ikifika saa 9 ndani ukalale. Unao usingizi huna, lakini stories zinaanza za uongo mle ndani. Wote mna miaka 20 lakini mnaongea habari za Kariakoo. Bwana, unaona ile jumba lilivyoanguka, umeliona wapi? Sasa hiyo jela. Je, motoni kukoje? Adhabu ya chini ya moto. Ukiambiwa huyu uko motoni na adhabu yake ya chini kabisa, unavalishwa kiatu cha moto. Kiatu kile kiatu ukikivaa tu, sehemu ya kwanza inayochemka ubongo. Maneno ya Mtume Muhammad. Yaani unatia buti alafu unafunga Tusemeni wote tuko ndani ya Ramadhani. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun Tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab. Sema sana maneno hayo. Fastakthiru fihi min arba'a khisalin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mwezi wa Ramadhani, fastakthiru fihi min arba'a khisalin, kithirisheni mambo manne. Khaslataini turuduna bihi ma rabbakum, mambo mawili mtamridhisha Mungu mkiyafanya. Wa khaslataini la ghina bikum anhuma, mambo mnayohitaji sana. Amma alkhaslatani allatani turuduna bihima rabbakum, ama mambo mawili ambayo mkiyafanya mtamridhisha Mola wenu. Fashahadatun alla ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu, ni kusema la ashhadu an la ilaha illa Allah na kusema astaghfirullah. Mambo mawili haya mkiyafanya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mnamridhisha Mola wenu. Na mawili ambayo kwamba nyinyi mnayahitaji, tasalunahu aljanna wa tu'idhuna minhu minan nar, mnamuomba pepo na mwambeni akuwekeni mbali na moto katika ndani ya mwezi wa. Kwa hiyo usione huu ni mwimbo eti mwimbo mwimbo tu. Ni hadithi sahihi ameipokea Ibn Khuzaima, sawa sawa. Na kuna baadhi ya watu wanakwambia ni msiseme kwamba haikuthibiti hiyo. Hawa wana nia mbaya na nyie, kwa sababu wanataka muingie nao motoni. Hizbu min ahzabi shaitan. Kwa hiyo ikiingia Ramadhani sema mambo hayo, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Umeelewa Kingi? Kingi umeelewa? Huyu ndugu yangu namlazimisha na kumkumbusha na kumtaja jina. Sema sana mambo hayo, kwa sababu adhabu ya chini ya moto, buti, kiatu. Unavaa kiatu, piga gambuti hiyo, ukiivaa tu inachemsha ubongo. Kuna mtu tena? Hakuna mtu. Kwa hiyo usifanye mchezo, oh, mimi nitakwenda motoni, basi nitapata hata kazi ya kufuta vioo tu kule motoni. Alokuambia kuna vioo kule nani? Watu wajeuri bwana. Mimi nimeshindwa kabisa. Wa kana al-insanu aktharu shay'in jadala, mwanadamu ni mtu mwenye majadala. Tutawaonjesha minal adhabi, katika adhabu al-adna, ndogo au dhaifu, duna al-adhabi al-akbar, kabla ya adhabu kubwa, la'allahum yarji'un, ili warejee. Ili narudia, wala nudhiqannahum, Mungu anasema wallahi tutawaonjesha minal adhabi al-adna, adhabu dhaifu hapa duniani. Adhabu dhaifu wapi? Hapa duniani. Adhabu al-adna ni haya tunayoyapata hapa duniani. Leo kipindupindu, kesho mashamba yameungua, mara korona, mara jua kali. Hii inaitwa adhabul adna. Mara unatembea umekabwa, simu yako imebiwa bila sababu. Hivi viboko tunavyovipata hapa duniani ndio inaitwa adhabul adna, kabla ya kwenda kule. Tumeelewana? Ndio duna aladhabi alakbar, kabla ya adhabu kubwa, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi. Kwa nini? Mungu anasema waman adhlamu mimman dhukira biayati llah. Hayo maneno tunaambiwa sasa hapa, waman adhlamu, na hakuna dhalimu zaidi, hakuna dhalim, hakuna mwenye kudhulumu zaidi, mimman, kuliko yule mtu ambaye dhukira biayati rabbihi, amekumbushwa majukumu yake kwa Qur'ani ya Mola wake. Kama tunavyofanya hapa, tunakumbushana majukumu yetu kwa Qur'ani. Thumma a'rada anha, kisha akazisahau. Kwa hiyo hapo ukiondoka, Tulioambiana haya ukaenda kuyasahau, basi wewe ndo dhalim zaidi kuliko mtu mwenye kudhulumu viwanja huko. Kuna watu wanadhulumu viwanja vya watu, Wanadhulumu viwanja. Kuna watu wanadhulumu pesa za watu, wanadhulumu heshima za watu. Wale sio madhalimu sana kuliko mtu ambaye amepata bahati ya kusikia haya kupitia aya za Allah ya Qur'ani kisha akayasahau. Waman adhlam, hakuna dhalim zaidi mimman, kuliko yule ambaye dhukira biayati rabbihi, amekumbushwa kupitia aya za Mola wake, thumma a'rada anha, kisha akazisahau. Selemani, umeelewa eh? Inna minal mujrimina muntakimun, sisi waovu tutawalipa kisasi. Sisi ni wenye kuwalipa kisasi waovu. Mungu anasema mujrim atalipwa kisasi na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo, asitufanye sisi tunakumbushwa kisha tukafanyaje, tukasahau. Haya ndio tumeona tuyaseme leo katika Suratu Sajda. Waislamu leo pia tusubirini kidogo kabla hatujaondoka, tutasoma tena Yasini moja